Tumemwita mzee Denda, sijui nyinyi mnamwita nani? Tumempa jina mzee Denda, sijui nyinyi mnamwita nani? Mzee Denda, Mzee Denda, Mzee Denda,
Hao ndio wale. Ukimwona mweupe ni mwanangu.
Hilo leo.
Hapa mjini ukimwona mweupe ni mwanangu. Salama. Asante sana baba.
Oh.
Salama baba. Samani.
Ah, usinishike kiuno.
Eh?
Usinishike kiuno.
Si ulisema nikushike jamaa.
Acha kunishika kiuno bwana.
Boda boda kazi zenu ngumu mpaka mbaishiwe ndo mnapata buku buku sasa baba.
Mzee wa watu.
Huyu mudu.
Hapana, huyu ni mke wangu mkwe wewe.
Maraba. Watu wa kuinama chini mpaka mjini wapo sasa hivi.
Mzee, naomba nipe nauli yangu basi.
Nauli gani jamani?
Mzee, tuheshimiane bwana, hii ni kazi. Msio mnadharau mabodaboda mkaona watu hawana akili, watu na akili zetu timamu. Na ndio maana tunafanya hii kazi mpaka watu wazima.
Wanadai shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
10,000. Ah, toba we.
Sikiliza bwana.
Mpeni buku mbili.
Wewe mzee, tuheshimiane.
Nani? Mimi nimekataa kupanda lile gari kubwa. Gari kubwa 600 mpaka hapa. Wanataka 10,000 hiyo hiyo.
Wewe mzee, ama mambo ya kijijini usilete hapa mjini. Hayo maisha ya kijijini kwenu huko usituletee hapa.
Umemtoa wapi?
Mbona hujafunga vioo sasa?
Boda umemtoa?
Bwana, hebu tuheshimiane mzee. Huyu nimemtoa stendi ya Kigogo bwana. Kwenye magari ya kutoka Msanga. Si mnapajua wenyewe. Nipe pesa yangu.
We, sikiliza sasa baba, mpe 5,000.
Wewe chukua time wewe mzee. Naomba hela jamani. 10,000 hela yangu.
5,000 bwana wewe.
Mbona mnapenda wewe mzee? Hapa mjini bwana.
Mpe hela yako.
Hiyo habari sijui unapanda gari sijui nini, wewe umenikodi mimi.
We, nikisema nichukue ile ita kwa kule kwetu Boga mpaka Dar es Salaam 6,000, sasa wewe unataka 10,000.
Naomba hiyo hela.
Baba huku mjini.
Hapa mjini na maisha baba sio hivyo unaochukulia wewe.
Hamna hiyo issue bwana wewe. Wewe hujafunga hata vioo, nimepanda kapela kapela mpaka baridi linanipiga kwenye mapua. Baba wewe unanijua vizuri wewe. Mimi ndo naitwa Mzee Chuma. Nitakupoteza.
Umpoteze nani? Kwani hapa kuna ugomvi?
Eh? Simjui huyu. Wewe unanijua mimi vizuri sana.
Nikujue ili iweje mimi kazi yangu boda hii ni kazi yangu.
Mbona ukiniona kwenye mabango ya mahindi nimefanya ndo mimi sasa.
Kuchungulia watu wanaongea, anapopenda vitu vya kijinga, kutwa anashinda kijiweni, anapopenda mambo ya kitoto, anatongoza watoto wa shuleni, alo anadanganya watu, anawachocha, anawakopakopa wanawake, na mtaani kwetu tumemchoka mama zetu.
Jinga sana huyu bwana. Sasa ondoke sasa. Njoo. Mbona mkono wako baridi? Kwa nini asinishike huyu mwana? Basi sawa. Sasa mbona kijijini watu bado hawajakuwa warefu.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu na huyu ndo mke wangu kipenzi.
Nimepaona wazungu wanasema you amazing.
Kuna kipindi nilikwambia naoa na ukuweza kufika. Huyu ndo alikuwa bibi harusi.
Kumbe ndo kipindi kile naoa. Kumbe ndo namuoa.
Nilikuwa namuoa huyu.
Ana vinywele vyake mwenye kama Kajala.
Unamjua kwa Kajala wewe? Mtu wa kijijini wewe. Mzee, babangu anapenda utani.
Tunaangaliaga simu.
Mke wangu, huyu ndo babangu mzazi. Bila huyu usingenijua mimi. Bila huyu sio mimi tena.
Ni kweli nimepambana naye huyo. Nimekunywa karanga mama. Nimetafuna karanga unazijua wewe. Nimekunywa hadi mchuzi wa pweza. Mpaka kumpata huyu. Nimeteseka sana. Sasa eti samani. Huyu ana michezo ya mitandaoni. Huyu mwigizaji.
Hapana.
Nimemwona mtu mmoja amevaa ameweka rasi hivi kipindi hicho. Enzi hizo tuliko kijijini kule mtu kanionyesha huyu Ambaruti. Hata nilivyoona hivyo nywele nikajua ndio wale wale.
Baba, unanifananisha mimi na Mbaruti?
Tajua mwenyewe.
Baba yako vipi?
Nisikilize mke wangu bana. Mzee wangu mimi anapenda utani. Sasa kazoea kukaa na wajukuu, basi kila mtu akimuona anajua ni mjukuu wake tu. Utani kwake ni kawaida, kwa hiyo mzee babangu.
Baba,
Baba.
kuwa na amani.
Asante sana bwana, nimefika. Na lile kabati lile linaoneshana picha pale, kabati lile kabati.
Ah, baba ni TV. Si umesema kuna vitu unaviona kwenye TV, ndio TV yenyewe sasa.
Jamani. Yule jamani, sasa wameingiaje sasa? Jamani, wameingiaje sasa wa? Huyu kabila gani mama?
Ah, huyu utamjua tu kabila. Si uko hapa baba? Utamjua, unataka kujua mtani wako? Utajua tu kabila lake baba, bado mapema sana. Si uko hapo umekuja?
Hello, hello. Ananitamanisha. Hello, hello.
Ah, mzee wangu, mke wangu.
Yeah, boy. Sasa babangu, mimi sijakula mpaka saizi hapa unaniona babangu, mimi sijakula.
Naam.
Wazungu wanasema njala ntela kubinya.
Baba, ondoa shaka juu ya hilo.
Eh?
Mume wangu, ngoja nikamwandalie baba chakula.
Naam.
Chakula gani unataka kuniandalia wewe?
Naenda kukuandalia wali na samaki.
Jamani, vidonda vya tumbo si ndio vitarudi sasa hapa. Mimi jamani, samani sana. Mimi nimefika hapa. Maswala kwanza ya mboga za majani mimi sizitaki jamani. Si mmenielewa? Kwa sababu nishakula sana kule kijijini. Na swala samaki, samaki mtaniongezea vidonda vya tumbo. Sawa. Kwa nini sasa hapo kwenye samaki msiniwekee hapo pilau kidogo? Au leo kwa vile nimekuja mgeni nichukulie ni chips yai.
Baba, unachotaka kula, unachokihisi, unakitamani, leo unaweza kukitamka na kikapatikana.
Sawa. Wenyewe wanasema wazungu be free.
Yeah, boy.
We mama, umemsikia bwanako hapo.
Nimemsikia kabisa.
Basi sawa.
Unajua ni kweli kijijini wazee wanakula sana mboga za majani, kwa hiyo washazichoka. Leo baba ana haki ya kutamka.
Anavyosema ni kweli. Mpaka muda mwingine tunakunya bendera.
Kwa hiyo kamwandalie chakula, lakini pia na sehemu yake ya kulala, na ili begi utaenda nalo.
Sawa baba, ngoja nikakuandalia.
Sawa, alelelele. Ananiogopa eti.
Chukua na ile begi. Lakini pia nakutandikia sehemu ya kulala.
Una demu mkali kweli kweli jamani. Ana shepu ujue.
Baba,
Japo kwenye dela lakini shepu inaonekana.
sio demu, ni mke wangu tayari.
Yaani sawa sawa na kilikuu imejaza mzigo ndio inatokea wapi huko Sanya, lakini mzigo unaonekana. Wao umejipata.
Si nimekulisi wewe?
Sawa, hata marehemu mama yako. Wewe alikuwa na wowowo wewe jamani. Seti mila hizi zinaonekana. Watu nikipita mzee chupi, mzee chupi kwa ajili ya mama yako. Mimi sikosei. Mimi napenda kweli wowowo. Hiyo ndo swala ya kulisi kwa sisi maskini. Usilisi nyumba, lisi tu mademu.
Lakini umri wako umeenda baba. Acha vitu tena.
Kwani ndo sioni? Mimi sinaona bwana. Nipeleke chooni.
Baba, nikupeleke chooni.
Nipeleke chooni nikaflash. Mkono nikajua mkwe yangu kumbe ndo wewe. Una mikono bado ya baridi.
Kiazeka tena kwa kama mtoto, umerudi utotoni sasa.
Kweli.
Sipotembea
Utarudi utotoni.
na utabeba mgongoni.
Na wewe umekuwa kama darasa.
Twende bana.
Unanichekesha.
We baba wewe.
Jamani.
Hivi wewe ni baba gani usiokuwa na heshima? Hivi wakuja kunichukulia mimi mkweo? Ulitaka kuona nini? Anachokiona mwanao ndio unataka na wewe ukione. Au umefaidika na nini? Umeshafaidi? Hayo macho yako ulitaka yanenepe. Hivi wewe ni mkwe gani usiokuwa na heshima na adabu hata kidogo kwa mtoto wako? Unashindwa kumtunzia mimi heshima? Ndio maana umefika tu unakufananisha na Mbaruti sijui nini, mwanamuziki sijui nini nini. Kumbe ni uzinzi umekuja katika kichwa chako.
Sema umejaliwa mama.
Koma wewe. Tena unikome. Sasa tulitaka kujua kabila langu. Mimi ni Mzaramo halisi, mzaliwa wa mji huu. Nitakukomesha baba. Na huyu mwanao akija, taarifa zote atazipata.
Sasa mama usimwambie.
Wewe usinisogelee, usinishike. Una hadhi ya kunishika mimi kikongwe mzee kama wewe.
Jamani.
Ujana wako ulikuwa unalia wapi? Uzee uje wote na mimi.
We sikiliza, usiniite babu, unanikosea.
Hivyo
Mimi tu unavyoniona bodi tu imechakaa.
koma. Bodi imechakaa kitu gani?
Lakini mashine nzima.
Huna hata aibu. Huna hata adabu kuongea maneno kama hayo mbele ya mkwe wako. Hivi hata adhira ya watu hapa majirani wakisikia umenichungulia mimi kupitia kioo, watakuchukuliaje wewe baba? Watakuona mtu wa design gani?
Sasa usiongee sana.
Sio nisiongee. Kwa nini usingeacha kufanya haya? Na huyu mwanao akija, nitamweleza kila kitu na nitamwambia katika hii nyumba haustahili kukaa. Umefika leo na nimesha kuchoka. Tangu tumekaa pale sebuleni sina hamu na wewe, sikutamani, sikuhitaji hata kidogo.
Acha hizo we mama wewe bwana wewe, acha hizo. Sema umejaliwa mama mkwe wewe jamani.
Na kuheshimu kwa kuwa ni mkwe wangu.
Nipige nikumwagie lazi.
Na
Nipige nikumwagie lazi. Unataka kunipiga tena?
we mzee, nadhani hujanijua vizuri. Nadhani muonekano wangu umekuvutia. Sasa kama umevutiwa na huu muonekano, mimi nitakuvutia na hizi. Sijui unanipata? Huyu mwanao kwangu akooi, afurukuti, hana usemi juu yangu. Sasa mimi nitakufukuza kama mbwa. Kama umekuja na gari la ng'ombe, nitakurudisha kijijini kwenu na gari la kondoo. Sijui unanielewa eh? Nyang'au mmoja wewe.
Nenda huko bwana, nishakuchungulia nimekuchoka. Nenda huko bwana wewe. Ovyo. Jamani. Kama tofali. Bonge la mkanundu. Samahani kioo kama nimekukosea. Nisamehe sana. Umenionyesha mambo mimi mwenyewe sijawahi kuyaona. Nitatembea na kioo changu hichi mpaka ajute. Niende huko huko. Tayari shamchungulia yule yeye mwenyewe anaweza akanifikiria sasa nishakuchungulia nishakuona. Si unifikirie sasa hapa. Ovyo. Anamshepu.